Shalom shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy, na leo nataka nikufundishe jambo la maana kwenye maisha yako. Inawezekana ni mtu ambaye huwa unapendelea kuota, lakini kuna ndoto ambazo zinakuwa ni chanzo cha kufunga fursa ya mafanikio kwenye maisha yako, ila kwa sababu haujui, umekuwa ni mtu ambaye unakubaliana na hiyo hali na mwisho wa mwisho unakuja kupata madhara wewe bila kujua. Kumbuka maandiko anasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, lakini pia maandiko anasema kwamba hawajui, hawafahamu, wanatembea gizani. Lakini ukisoma Ayubu sura ya 33 mstari wa 13 hadi 16, Mungu mwenyewe anasema hivi kwamba Mungu huwa anawasiliana na sisi kupitia ndoto na maono, ila kwa sababu sisi hatujui, hatuelewi na hatutafakari juu ya hilo, tunajikuta tunakosa majibu ya kimungu kwenye maisha yetu. Sasa lakini upande wa pili wa ndoto unaweza ujikute kwamba Mungu anakupa onyo ya mambo mabaya ambayo yanaendelea kwenye maisha yako. Hivyo yanapotokea lazima uchukue hatua za maksudi mapema ili usije ukaathirika. Unapoota ndoto hizi 10 ambazo naenda kuzitaja, it's better amka kafanye hivi vitu vitatu ninavyokuelekeza. Lakini hivyo vitu naenda kuelekeza baada ya mafundisho. Ukiota unakula kwenye ndoto, jua hiyo ni hali ya hatari, kwa sababu ukisoma Isaya 29 mstari wa 8 anakuambia hivi kwamba tena itakuwa kama mtu mwenye njaa aotapo kumbe anakula, lakini amkapo nafsi yake haina kitu. Na kama mtu mwenye kiu aotapo kumbe anakunywa, lakini amkapo kumbe anazimia, na nafsi yake inatamani. Hivyo ndivyo utakavyokuwa huo wingi wa mataifa waletao vita juu ya mlima Sayuni. Kwa hiyo kumbe, unapoota unakula au unafanya vitu ambavyo kwenye kihalisia unaamka hauvioni, kumbe kwenye ulimwengu wa roho umeshafanyiwa vita, umeshafanyiwa mambo, umeshavurugiwa mipango. Sasa unapoota unakula kwenye ndoto, ina maana hapo ndoto yako, I mean hatima ya maisha yako inakuwa inachukuliwa. Ina maana mkono wa adui unakuwa unaweka vitu kwenye maisha yako. Unachotakiwa unapoamka, lazima uwe tayari kutokubali hichi kitu kizidi kuendelea. Ndio maana baada ya mafundisho haya nitakufundisha ni vitu gani ufanye ili uweze kucancel au uweze kusitisha kila mipango yoyote iliyokuwa inafanyika kinyume na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Lakini kitu cha pili au ndoto ya pili ambayo ni mbaya sana ni unapoota unafanya mapenzi, sexual dream. Unapoota unafanya mapenzi kwenye ndoto, ina maana hapo unakuwa unagawa hatima ya maisha yako. Kuna watu wanakuwa wanachukua nyota na mwanga wa maisha yako. Kwa lazima uwe makini kujua kwamba hicho kitu unachokifanya ina maana kinaharibu hatima yako, lakini kinaweka vitu visivyofaa kwenye maisha yako. Lakini tatu ni unapoota uko uchi kwenye ndoto. Unapoota uko uchi, ina maana kuna vitu, kuna taarifa zako zinaenda kuvuja, au kuna vitu unaenda kufanya kwenye maisha ambavyo vitakutia aibu. Lakini cha nne, unapoota unakojoa kitandani. Unapoota unakojoa kitandani, hiyo ni ndoto mbaya na ni hatari sana ambayo hutakiwi kuivumilia, kwa sababu mtu anapokojoa kitandani sio kusema atasifiwa, bali atakanywa, atatukanwa na ataonekana mtu wa ajabu. Kwa hiyo na wewe unapoota unakojoa kitandani, ina maana umetumia viungo vyako vya uzazi, na kama unavyojua viungo vyako vya uzazi ndo chanzo kikubwa na shetani huwa anapitia huko ili kuharibu hatima za watu wengi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakutia aibu, ina maana kuna vitu vitatokea kwenye maisha yako ambavyo vitakufanya wewe uonekane kituko. Lakini kitu cha tano ni unapoota upo kijijini. Unapoota upo kijijini, ina maana ni mahala ambako asilimia kubwa maendeleo yanakuwa hakuna. Ina maana ni mtu ambaye badala ya kusonga mbele kwenda mjini, sehemu inayochangamka, sehemu yenye mafanikio, sehemu yenye fursa, unazidi kurudi nyuma. Kwa hiyo lazima uangalie hicho kitu kikanseli mapema. Lakini ndoto ya sita ni ndoto inayohusu wanyama. Kwa mfano, umeona tembo.
Tembo au wanyama mbalimbali, hususan wakiwa wanakuvamia au hususan wakiwa kama wanataka kukuumiza, ina maana hapo ni mikono ya adui na mashetani ambayo yanakuwa yanalenga kuharibu maisha yako. Unapoota ndoto kama wanyama wanakuvamia au wanyama wanakuharibu au wanyama wanataka wanakukimbiza, ina maana hapo kuna mikono ya giza, maadui wanakuwa wanatuma vitu vya kukushambulia ili kuharibu hatima ya maisha yako. Lakini saba, unapoota ulikuwa kwenye shule ambako ulishawahi kumaliza. Unapoota ulikuwa kwenye shule ambayo ulishawahi kumaliza muda mrefu tu, labda primary, hii ina maana kwamba wewe baada ya kusonga mbele upo unarudi nyuma. Kuna vitu kwenye maisha upo unavifanya, baada ya kuzidi kusonga mbele upo unarudi nyuma, au kuna mikono ya giza ilifunga maisha yako, baada ya kusonga mbele unazidi kurudi nyuma. Lakini cha nane, unapoota kwamba kuna yai limevunjika. Unapoota yai linavunjika, ina maana kuna soti ya rejection, kwa sababu yai kuvunjika huwa linaonekana kwamba yai ni kitu ambacho kinatoa mtoto, kinatoa kifaranga, kinatoa kitu bora. Sasa linapovunjika, ina maana kitu cha thamani kimevunjika, ina maana utakataliwa, yatakuwepo matatizo kwenye ndoa, ndoa inaweza ivunjike, lakini pia hatima ya maisha yako ni kitu ambacho kitaharibika, kitapata changamoto. Kwa hiyo lazima uangalie, je, ni kitu gani unafanya kwenye maisha ambacho hakifai, uache, ambacho kinaweza kije kiharibu maisha yako. Lakini cha tisa, unapoota umekufa au unapoota mtu amekufa. Unapoota mtu amekufa, ina maana kuna watu kwenye maisha ni mizigo, ni watu kwenye maisha ambao hawafanyi ufanikiwe, wanalenga kukuharibia maisha. Lazima utengeneze mazingira kwamba usikubali hicho kitu. Lakini unapoota wewe mwenyewe umekufa, ina maana kuna vitu kwenye maisha havifai, vinakufanya kila wakati usifanikiwe, usifike mbali, usiwe mtu mkuu, usifike mbali. Lazima kuviondoa haraka sana ili uweze kufanikiwa na kuanza kuinuka na kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Lakini 10, unapoota kama meno yanadondoka, yanatoka kwenye mdomo wako. Kumbuka meno ndio kitu kinachokupa ujasiri, lakini kitu kinachokupa uzuri kwenye sura yako. Sasa yanapodondoka, ina maana kuna vitu, kuna thamani inapotea, ina maana utakuwa ni mtu mwenye aibu au kuna kitu kinaenda kutokea ambacho kitakupa aibu kubwa kwenye maisha. Lazima utengeneze mazingira ya kuweza kusoma alama za nyakati na vitu vinavyoendelea kwenye maisha yako, ili unapoota ndoto fulani uweze kuassociate na hali inayoendelea, ili uweze kuchukua hatua stahiki ya kupambana, ili usije ukarudi nyuma na kuwa mtu atakayepotea hapa duniani. Unapoota ndoto kama hizi ambazo zinaonyesha hali ya hatari ya kuharibika kwa hatima na mafanikio ya maisha yako, unachotakiwa kufanya cha kwanza kabisa, hakikisha unafunga mfungo wa siku 3. Kama unaweza kufunga kavu, kama unaweza kufunga masaa 12, ni it's okay. Baada ya hapo, baada ya kufunga siku 3, lazima uombe sala ya kukataa hiyo tukio. Tamka, sema hivi kwamba nakataa kila mipango ya giza, nakataa kila mipango iliyosukwa ya giza ya kuharibu maisha yangu, kuharibu hatima yangu, kuharibu chochote kile cha kimungu kwenye maisha yangu. Kataa, kunywa damu ya Yesu Kristu, lakini pia jipake damu ya Yesu Kristu na utaje kwa jina la Yesu Kristu kuharibu na kuharibu kila mipango yote ya giza. Baada ya hayo maombi, hakikisha unatumia vifungu hivi vya Biblia. Soma kifungu cha Isaya 20, Isaya 44, 24 na 25. Soma Isaya 10:27. Soma Isaya 61, urudishe nyota yako. Lakini soma Zaburi ya 118 mstari wa 17. Soma Hesabu 23:23 kwamba hakuna uchawi juu ya Yakobo, hakuna uganga juu ya Israeli. Lakini soma Kumbukumbu la Torati 33:24 ya kukomboa nyayo zako na kukomboa hatima ya maisha yako. Mwisho kwa mwisho kabisa, soma Kutoka 23 mstari wa 22 mpaka 28. Baada ya kumaliza hayo maombi, ina maana Mungu atakuwa ameharibu kila giza na kila mipango yoyote ambayo imesetiwa, au watu kama kuna watu walikuwa wanafanyia mabaya, wanakuwazia mabaya, au wanafanya mabaya, au kuna kitu kwenye maisha yako kilikuwa hakiendi sawa Kuna mavamizi na mashambulizi na vitu vibaya vinalenga kuharibu, vyote vitaharibiwa. Utastawi, utafanikiwa, utakuwa nyota na mtu atakayefanikiwa sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Naamini sana Mungu anaenda kukutendea mambo makubwa, na kama ulikuwa na ndoto mbaya ya giza inaenda kuharibiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen. Shalom watu wa Mungu, we love you. Be a shining star. Thank you for watching.